Amen. Tuko na watu wawili watatu pale bado hawajaongea, lakini kwa ajili ya muda wangu acha nimalizie ujumbe. Mtapata nafasi mwisho, ama hata msipopata pia ni sawa, si ni sawa? Na mahali nimefika nataka nimalizie.
Amina.
Kuna ujumbe nilikuwa nimeuanza nimeuacha katikati. Kuna vitu nataka nizungumze, lakini sasa haya ni maneno ya hekima. Kama hutanielewa, basi jaribu kutafuta sana katika roho haya maneno naenda kukwambia. Kwanza na nukuu kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 4, alafu nataka msomaji anisomee Kutoka 10:27, lakini sasa hivi na nukuu Kutoka 14:4. Inasema ya kwamba Mungu anamtuma Farao, ama Mungu anamtuma Musa kwa Farao. Nenda kwa Farao umwambie Farao aachilie wana wa Israeli wakaniabudu jangwani. Alafu maandiko yanasema Mungu huyo huyo anazunguka anaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Kuna kitu hapa tuangalie. Nisomee Kutoka 10:27. Kutoka 10:27.
Kitabu ni Kutoka 10 mlango wa 10, Kutoka mlango wa 10 mstari wa 27.
Ndiyo.
Inasema, lakini Bwana akaufanya kuwa mgumu moyo wa Farao, asikubali kuwapa ruhusa waende zao.
Ehe. Ehe.
28. Farao
Tosha tu, tosha tu. Lakini Bwana akaufanya moyo wa nani?
Wa Farao.
Farao kuwa mgumu. Moyo wa nani?
Wa Farao.
Bwana Yesu unastahili sifa.
Bwana Yesu unastahili sifa.
Bwana Yesu anastahili sifa.
Bwana Yesu unastahili sifa.
Bwana Yesu unastahili sifa.
Kama wewe ni mwanandoa nisikize. Huyu Mungu ni wa maajabu. Na watu wengi sana wakianza kupata shida katika ndoa huwa wanamlaumu shetani. Si ni sawa? Wengi hulaumu shetani, lakini hapo Bwana amesemaje? Yeye anamtuma Musa kwa Farao ambaye anasimamia ufalme wa kishetani. Alafu yeye anaenda kwa huyo Farao anaufanya moyo wake kuwa mgumu asiachilie wana wa Israeli. Leo nataka nikwambie hivi, ukiwa katika hiyo ndoa, mume wako anaweza kuwa na tabia mbaya, hata ukijaribu kumwambia haiwezekani, ukafikiria huyu mtu ni pepo amemuingia, ni shetani amemuingia, lakini ni Mungu ndiye ameufanya moyo wake uwe mgumu ili wewe ukomae kwa ndoa na ukomae kwa maisha. Mungu anatukomaza. Nataka uelewe hilo jambo. Unaweza kuona mke wako hasikii, anakutesa, anakusumbua, ukimwambia hii hata unashangaa, kumbe siyo shetani, ni Mungu amefanya moyo wake kuwa mgumu ili ukomae kama mwanaume katika ndoa. Si kama mnanielewa?
Amina.
Amen.
Vivyo hivyo katika huduma. Unaweza kuwa umeshikilia mahali, wewe ni mwimbaji, wewe ni mhubiri, lakini Mungu anatuma mtu aje akuguse kidogo tu, akwambie sasa waimba nini wewe? Wewe umehubiri hata hauko rohoni leo, hata hauko mchungaji leo hakuwa rohoni. Sasa mchungaji anakasirika, lakini Mungu anataka huyu mchungaji akomae katika huduma. Sijui kama mnanielewa. Haya ni maneno ya hekima tunawapa.
Amen.
Kama utaelewa vile Mungu anavyofanya kazi zake utanielewa. Kwa ndoa yako leo hii kuna mambo unapitia, roho yako imeugua, roho yako imesema huyu mwanaume huyu nikapata kisu na mdunga. Sio yeye, ni Yesu amerudi na nyuma. Sijui kama mnanielewa. Ni Mungu amerudi na nyuma akafanya moyo wa Farao kuwa nini?
Amina.
Ngumu.
Haleluya! Wapendwa, ni maneno ya hekima haya.
Amen.
Usione unapitia jambo gumu kwa ndoa ukalaumu shetani na mume wako. Mengine ni Mungu anaruhusu ili katika hayo mapito ukomae. Haleluya!
Amen.
Hauwezi komaa kwa ndoa kama hakutakuwa na misukosuko. Haleluya!
Amina.
Siku moja nikawaambia kurukaruka kwa maharagwe ndiyo kuiva kwake.
Maharagwe yanapenda kuruka juu na huku inachemka. Kurukaruka kwa maharagwe ndio kui katika ndoa. Leo ninakwambia katika ndoa muelewe hii, na ili andiko, haya maandiko nimewapa muyashike. Kwa nini Farao anafanya moyo wa Farao kuwa mgumu? Na yeye anataka wana wa Israeli watoke wakamwabudu. Tena maandiko yanasema Mungu anamtuma Musa, nenda mwambie Farao achilie wana wa Israeli. Alafu maandiko yanasema Mungu anarudi nyuma, anafanya moyo wa Farao usiwaachilie hao. Huyo ni Mungu anafanya kazi yake katika maisha hata ya ndoa. Kuna mambo unapitia, ni Mungu ametaka upitie hiyo ili ukomae ndani ya hiyo ndoa. Hauwezi komaa kama mume wako hata kusumbua, hauwezi komaa kama mke wako hata kusumbua. Ni Yesu ameruhusu ili akufanye hivyo ukomae. Kwa hiyo lengo letu ni lipi? Msamaha. Si ni sawa? Mimi na mke wangu huyu hapa, kuna vitu akiona mimi nafanya ananiangalia anasema yule siye babake fulani. Sawa, hapa kuna shida, na hiyo shida sio hati pengine imetoka kwa shetani, ni Mungu anataka kuleta mabadiliko kwa nyumba. Haleluya! Anataka kuleta amani, na amani haiji ila kwa ncha ya upanga. Haleluya! Hebu jiulize, kwa nini Mungu anafanya moyo wa Farao kuwa mgumu? Si yeye ndo anataka wana wa Israeli watoke Misri? Mbona moyo wa Farao anaufanya mgumu? Kwa ndoa yako wewe, si Mungu ndo aliwaunganisha akawapatanisha bibi na bwana? Kwa nini mke wako anakusumbua na yeye Mungu akusaidia na kuangalia? Kuna kitu hapa Mungu anafanya. Haleluya! Tutembee katika roho. Haleluya! Haleluya! Kuna mapito lazima tupitie. Ndoa haikomai bila vita, bila misukosuko, bila msamaha. Hiyo ndiyo utamu wa ndoa. Haleluya! Kwa hiyo wakati wowote unapopitia kipindi kigumu, jua ya kwamba ni Mungu amependa. Haleluya! Kuna matukio katika Biblia, mimi naangalia sana maandiko kiumakini sana. Kuna matukio katika Biblia hata ukisoma bila kuwa katika roho utasema Mungu au Yesu alikuwa muongo. Yesu alikuwa muongo? Unaona katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 22:11 na 12 anawaambia wanafunzi wake, ni Ufunuo wa Yohana, lakini ni Yesu anawaambia wanafunzi wake, naja upesi na ujira naja upesi. Yesu ashakuja hivi. Si alisema yaje upesi, ashakuja.
Bado.
Sasa si alisema naja upesi, mbona hajaja mpaka leo? Utasema Yesu ni muongo, lakini hapana, alikuwa ametumia hekima ili watu wakizidi kukaa katika dunia wanakomaa katika neno la Mungu na wokovu. Na wewe nao ukiwa kwa ndoa, kuna mambo unaweza kuwa unapitia, ni mapito yako, ili ukimaliza hayo mapito utaiona raha ya hiyo ndoa. Lakini huwa hatufiki mwisho, tuko hapa katikati na kulalamika na kugombana na kugawanyika. Lakini vumilia. Wanasemaje, ukiwa unasoma shule utasoma tu, lakini itafika siku ya mtihani. Sasa lazima ufanye mtihani, si ndio uende darasa lingine? Lakini ikifika wakati wa mtihani, wewe unakimbia, unaacha shule. Ikifika umekuwa kanisani unaomba ukifunga, ikifika majaribu ndio upite uingie, sasa unaacha sasa. Kwa hivyo kuna mambo mengine sio shetani anasababisha, ni Kristo anaruhusu. Haleluya. Ule waraka wa Yakobo 1:12 na 13 nasema Mungu aleti majaribu, wala yeye hajaribiwi na hiyo, lakini Mungu anaruhusu. Wakati shetani anataka kukujaribu, mfano wa Ayubu tu, alimwendea shetani, alimwendea Mungu akamwambia, huyu jamaa huyu, si unamuona huyu naringaringa kwa vile umemfunika, hebu ondoa huu mfuniko uone vile itakuwa. Na Mungu akaruhusu, lakini shetani alikuwa hana uwezo yeye mwenyewe kwenda kumjaribu Ayubu. Si angeenda tu bila kuomba, lakini hangeweza, maana Mungu anamlinda nani? Ayubu. Na Ayubu wa leo ni wewe. Kuna wakati shetani anaweza kumwambia Mungu, yule mama Teresia anaringa sana na ile ndoa yake, kwa vile wewe umemlinda, hebu ondoa hicho kizuizi uone vile watatuangana mangumi. Anaondoa sasa. Sasa kama ni zaidi ya Ayubu. Sasa hicho ni kipindi Ayubu, Biblia inasema aliregeshewa vitu vyote vipya kwa kuvumilia. Kwa hiyo tukiwa katika maisha ya ndoa ambayo yana uzito, wewe tembea katika roho, usitembee tena katika mwili. Ukirudi kwa mwili utavunja hiyo ndoa. Ndipo nikawapa fumbo moja nikasema, when people stop thinking properly in the spirit, They go physical. Watu wakiacha kufikiria vizuri katika roho, wanarudi katika mwili, na wakirudi katika mwili ni mangumi na kubeba mizigo. Lakini ukiwa katika roho utajua hii, kama vile Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli, Farao aachilie, akakataa. Mungu akafanya huo moyo kuwa mgumu. Najua ni Mungu amesababisha moyo wa mume wangu kuwa mgumu. Mungu amesababisha moyo wa mke wangu kuwa mgumu ili hii ndoa isimame. Pengine mnataka kuinuliwa kikazi, kimaisha, lakini lazima Mungu atafanya moyo wa mwingine kuwa mgumu. Mambo mengine ni Mungu anapenda iwe hii.
Hivyo.
Haleluya!
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Unaona, natumia mfano wa kidunia, naongea mambo ya hekima tu, natumia mfano wa kidunia. Mwanaume akiwa yuko duniani, yani bado hajaokoka, anaweza kuwa na wasichana watatu wanne, si ni sawa? Wote anawadate, si ni sawa? Lakini kuna hawa wengine ambao wanajisikia, akija kumtembelea hata maji hateki, hafagii nyumba, yeye ndiye akiingia tu anaitisha pizza na ma ice cream. Jamaa anakuangalia, sema wewe ni wa mapiza, shauri yako. Lakini kuna yule ambaye akija anahakikisha amefua mashiti, amefagia nyumba, ameacha nyumba kuwa safi. Nani ataolewa? Huyu ambaye amevumilia, kwa sababu yeye amevumilia. Akija anakuta yule mwanaume pengine hata amekojolea hizo shiti, pengine amemwaga mkojo hapo, wengine wameacha, yani kila kitu iko hapo. Lakini yeye anasema wacha nimsaidie tu, nimfulie hizi shiti, jamani atakuja kulala vipi jioni? Vyombo viko hapo unaosha. Siku jamaa akija akirudiwa na fahamu zake, anasema huyu ndio bibi wa kuoa, na si yeye, ni Yesu alikuwa anakujaribu wewe ili uwe sawa. Mnafikiria watu ambao hawajaokoka Mungu hayuko nao? Yuko nao, yuko nao, si ni sawa? Kwa hivyo yale mambo yanafanyika mpaka anaona huyu katika wale watatu huyu yuko sawa. Na hiyo ni Methali 31, hebu soma hapo 29. Methali 31:29. Binti za watu wamefanya mengi, lakini wewe umewazidi wote. Soma hapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu umejua siri ya rohoni. Kuna mambo Mungu analeta kuwa magumu. Hebu fikiri.
31:29
Soma hapo 31:29.
inasema, binti za watu wengi wamefanya wema, lakini wewe umewapita wote.
Angalia sasa, katika waine, wasichana waine wanaodetiwa na huyo jamaa anachaguliwa. Binti za watu wamefanya mengi, lakini wewe umewapita wote, kwa sababu wakati mgumu umevumilia. Na hii mifano yangu huwa mnaishika kweli. Wakati ninaposema ya kwamba ndoa ni kama mua, wakati unaanza kula mua unakula sukari, si sawa? Ukifika pale kwa ule mshipi kuna kitu kigumu pale, kula na hiyo, alafu ukipita hiyo kuna sukari nyingi. Sasa wewe unataka raha tu, tangu ulipoingia kwa ndoa ni raha tu. Mungu anaruhusu mambo yatendeke. Leo nataka mumjue shetani, sawa sawa? Tuache kulaumiana, si ni sawa sawa? Sisi wanadamu shida yetu ni nani? Shetani. Mwanadamu mwenzako hana shida na wewe, hana shida na wewe. Na hebu angalia nature ya Mungu wakati anamtuma Musa, nenda kwa Farao. Yeye ndo anayemtuma Musa, anakimbia anasema Farao lazima nikimwambia tu ataitika. Huko Mungu naye amekaza kamba. Amekaza kamba. Haleluya. Kwa hivyo Mungu anacheza kote kote ili wana wa Israeli wajue kwamba hakuna Mungu mwingine wa kumwabudu, ni Mungu tu mmoja, na Farao naye ajue Mungu ni huyo mmoja. Kwa hivyo leo tumtambue nani? Shetani. Kuna mambo mengine Yesu anayaruhusu ili maisha yako ukomae. Ikiwa mamako hakupendi, usimlaumu. Mamako hawezi kukuzaa na asikupende. Na kuna watu hawapendwi na wazazi wao, lakini sio kwamba kuna ubaya, ni Mungu anataka wewe ukomae kimaisha. Yusufu alipokuwa anapitia shida, Yusufu alipitia shida ili akomae aje awe waziri mkuu. Wenzake waliopitia raha walikuwa wapi? Hakuna. Na kwa hiyo ndoa unayopitia shida, wewe ndio utakuwa mke hapo. Ukikimbia umeharibu.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maneno ya hekima kidogo tu, wacha nipeane nafasi, masaa yameenda, ili tuulizane maswali. Karibu ndugu yangu Karabu. Ngoja Elena Ngumbao Frederick. Elena Ngumbao Frederick. Karibu, karibu Helena. Umepata mengi tangu uingie.
Karibu, karibu Elena. Najua yale mapito yale madogo madogo ni Mungu ameruhusu. Elena unakomaa. Elena ni mhubiri siku hizi. Haleluya.
Shika kifaa hicho.
Karibu Elena, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Mimi nashukuru kwa hicho kipande hapo hapo ambapo nimepata. Manake ni maneno ya hekima na ya kutia moyo katika safari ya ndoa. Sasa nimepata kitu kwamba kumbe wakati Ngumbao anakuwa na roho ngumu ananiambia leo uendi, leo uendi huko kanisani. Na ninavumilia mpaka ninakasana, ninakasana, tunafanya ile kazi mpaka dakika ya mwisho ananiambia wewe fikisha hapo, najua utaleta maneno mengi, wewe nenda. Kumbe huwa ni Yesu Kristo anafanya hayo ili nikomae. Manake hapo nyuma tulikuwa tunateta mpaka namuuliza sasa, wewe na Yesu ni wapi na wapi ndio unikataze kwenda kanisani?
Haleluya.
Hasa nikiongea ujeuri ananiambia na ndio uendi sasa. Manake umeleta ujeuri. Lakini sasa nimepata kitu mtumishi. Sasa nitakuwa sishindani naye.
Amina.
Nitakuwa na nyamaza na kutulia.
Amen. Ni mambo tu ya kueleweka kwa sababu kwa nini Mungu amtume Musa alafu afanye moyo wa Farao kuwa mgumu? Kuna kitu hapa katikati. Kwa nini Mungu afanye mume wako akupendi ama anakukosanisha raha? Kwa nini amfanye hivyo? Wewe kumbuka tu kwamba hapa kuna kitu Mungu anataka kifanyike. Na wacha nikwambie, baada ya dhiki ni faraja. Siku zote mkiteta, mkimaliza huko kuteta, mkirudi kuongea, mnaongea tofauti, mnaheshimiana. Nafikiri unaelewa. Kila mtu anaheshimu mwenzake na hiyo nyumba inainuka. Haleluya. Yaani kila mtu anaregeshwa kwa position ya unarudi kwa position yako. Pigia Yesu makofi mazuri.